Nacho chama cha mawakili nchini kimemtaka Inspekta Jenerali wa polisi Douglas Kanja kufika mahakamani na kuelezea waliko Steven Kavingo na Kelvin Muthoni wanaodaiwa kutekwa nyara na maafisa wa usalama Disemba mwaka jana. Katika kesi iliyohusiana na kutekwa nyara kwao, mawakili wanaowakilisha waathiriwa wanasema kuhakikisha usalama wa waathiriwa inapaswa wakuu wa usalama kuwajibika. Kanja aliwakilishwa na wakili wake wakati wa kutajwa kwa kesi hiyo hii leo.
We are trying to establish the modus operandi.
Kesi ya utekaji nyara wa vijana saba, watano wao wakiwa tayari wameachiliwa, iliendelea leo katika mahakama ya Milimani, upande wa kutetea waathiriwa ukieleza wazi haja ya Inspekta Jenerali Douglas Kanja kuwasilisha waathiriwa wawili ambao bado hawajulikani waliko, na kama si hivyo kufika mahakamani kuelezea waliko wawili hao waliotekwa nyara zaidi ya mwezi mmoja sasa.
We still do not have answers, and the duty bearers have failed to produce the two petitioners before this honorable court. My Lord, the only way to ensure the safety of these two petitioners, where their current whereabouts are unknown, is that we must hold the duty bearers accountable.
Mawakili katika juhudi zao kuonyesha serikali huenda inahusika na swala zima la utekaji nyara, walionyesha kanda za video zilizonakiliwa kuhusu kutekwa nyara kwao na hata kanda ya Rais William Ruto akizungumzia swala hilo.
Mambo ya abduction tutakomesha, ndio vijana wa Kenya waweze kuishi kwa amani na vile vile wawe na nidhamu.
Matukio wanayosema yanaelekezea kidole cha lawama serikali.
This I don't know coming from the respondents. It's not true because the entire state up to the highest level. If you, my Lord, denies us that footage, then we cannot be able to make robust submissions, especially in the face of refusal by the duty bearers to come to the court and say, this is what is happening.
Kanja hakufika mahakamani leo baada ya kupata agizo la kusitisha kwa muda, agizo lililomtaka afike binafsi, la sivyo afunguliwe mashtaka na kupewa kifungo kwa kukiuka agizo la mahakama. Kesi hiyo itaendelea kusikizwa Ijumaa. Haya yakijiri katika mahakama nyingine Milimani, Benson Ashiko anayedaiwa kuweka picha ya mazishi akimlenga Rais William Ruto ataendelea kuzuiliwa kwa siku 4. Ashiko aliyefikishwa mahakamani baada ya kukamatwa mjini Bungoma Ijumaa wiki jana hakufunguliwa mashtaka baada ya upande wa mashtaka kuomba siku zaidi kumzuilia wakifanya uchunguzi. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.